العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, ikiwa kuna Muislamu kajenga msikiti kuwa sadakatun jaria kwake, lakini katika msikiti huo ikawa kunafanyika ibada iliyochanganyika na bid'a, je, huyu aliyejenga anapata thawabu kweli? Anaitwa Juma Salum wa Mwakidila. Karibu sana Shekhe.
Hapa inategemea nia ya huyo aliyejenga. Je, kajenga ili kuendelezwe bid'a au kajenga alafu watu wameugeuza ule msikiti wake kwa watu wa bid'a, wakati yeye mwenyewe hakusudia hivyo, na pengine kajenga kaondoka, si mkazi wa pale, lakini jamani, huu msikiti wangu na ujenga, unaona watu wa sunna waongoze hapa, sitaki mambo ya bidaa bidaa.
Tayeb.
Halafu bahati mbaya sasa wamekosekana watu wa sunna, au pengine ni dhaifu, wamenyang'anywa, pinduliwa pale.
Wamepinduliwa.
Sasa kwa hali hii ya kwanza, kwa hakika yeye anasema jiwe anayejenga anapata thawabu, hapati thawabu. Kwa nini? Kwa sababu umeendeleza mazushi, jambo ambalo Mtume amelikataza.
Tayeb.
Sasa wewe umekwenda kuimarisha sa, na Mwenyezi Mungu anasema wala taawanu ala al-ithmi wal udwan. Lakini kama ikiwa umejenga lillahi kwa ajili ya kufuata sunna, watu wakajageuza, huna tia, huna dhambi. Dhambi zitapata hao waliogeuza. Imeeleweka hii.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.